Taarifa tunazoziita za kizushi na za uongo zilizoenezwa na aliyekuwa mwenyekiti wa vijana siku ya Jumapili tarehe 28 mwezi wa 5 mwaka 2003. Taarifa hizo zilikuwa zinagusia sana kuitwa kwa mkutano mkuu. Alisikika akisema ameita mkutano mkuu wa chama tarehe 18 mwezi wa 6, mkutano mkuu ambao anadai ana baraka za makao makuu, ana baraka za vitengo vya chama na wajumbe wa halmashauri kuu, kwa maana ya mkutano wa halmashauri kuu. Sisi kama chama tumepokea taarifa hizo, na katika mazungumzo hayo pia alikuja makao makuu akawatukana sana wadhamini wa chama, akatoa matamshi mabovu yaliyokuwa yanadhalilisha viongozi, ikiwa ni pamoja na kuwaita washenzi, wapumbavu, hawana akili, na pengine akaenda mbali sana akazungumza habari za kuita mabaunsa kuja kupiga viongozi makao makuu. Mkutano huu aliuita kwa maana ya kuja kuchagua mwenyekiti wa chama. Aliendelea kusema vitengo vyote vya chama vinashiriki, vimekubaliana naye. TLP tunasema ilikuwa ni kuleta usumbufu mkubwa kwa wajumbe, kwa sababu makao makuu ya chama hatuhusiki kwa namna moja au nyingine. Vitengo vya chama havihusiki, na pengine mtaviona kila kitengo kiko hapa, wenye viti wake wako hapa watazungumza. Havihusiki, na hakuna chombo chochote halmashauri kuu wapi kilichokaa na huyu kijana kikazungumza naye. Lakini pia mazingira aliyokuwa anafanya nayo kazi si mazingira yenye kumpa yeye ruhusa. Kwa hiyo tuliamini kwamba alipanga kwa makusudi kuleta usumbufu kwenye chama, makusudi, kwa sababu watu hawa wangeweza kuja makao makuu wakapata tabu ya usafiri wao wa kurudi na wakuja warushiwe, wakapata tabu ya malazi na chakula. Kwa hiyo tulishindwa kuelewa alimaanisha nini, kama wajumbe hao wa halmashauri kuu wangekuja alimaanisha nini. Tuliona kwamba ni usumbufu, hawa wajumbe wa mkutano mkuu ni usumbufu. Kwa hiyo kwa hali hiyo, kamati ya nidhamu ya TLP Taifa imekutana tarehe 30 mwezi wa 5 2023 na kupendekeza kwenye kikao cha sekretarieti ya Tanzania Labour Party kwamba kiongozi huyu Ivan Maganza hastahili kuwa kiongozi wa chama cha TLP ngazi yoyote ile, hata shina la TLP. Pia hastahili kuendelea kuwa mwanachama wa TLP kwa sababu ni aibu kuwa na mwanachama asiyejitambua kama huyu. Katika kikao cha sekretarieti taifa kilichokutana baada ya kupokea taarifa ya kamati ya nidhamu, kikakutana tarehe 30 mwezi wa 5 2025, kimepitia tuhuma ambazo na mimi nitawasomea. Kimepitia tuhuma hizo na kuangalia vifungu vya katiba ya chama vilivyovunjwa na matamshi yake hayo na uhasi ndani ya chama. Sekretarieti hiyo imekaa na kuangalia, na pia wakaangalia mapendekezo ya kamati ya nidhamu taifa. Wajumbe nao walijadili kwa mapana na kufikia maamuzi ya kwamba kifungu cha ibara ya 9.5b kinastahili kikubalike kutoa adhabu kwa Ivan Maganza. Hivyo kikao cha sekretarieti nacho kwa idhini kilichopewa na katiba ya TLP toleo la 2000 ibara ya 9.5b na ibara ya 18.9 a, b na d, kwa kauli moja kikao Kimemfukuza uwanachama ndugu Ivan Maganza aliyekuwa mwenyekiti wa vijana TLP Taifa, ikiwa ni pamoja na nafasi zote alizokuwa nazo. Haruhusiwi kufanya au kuzungumza au kuendelea au kuonekana katika ofisi yoyote ya TLP kuanzia ngazi ya taifa mpaka shina. Anaruhusiwa kukata rufaa kwa ngazi ya juu zaidi ya chama. TLP tunamtakia mapumziko mema ya kutoshiriki shughuli za TLP tena, pamoja na salamu za chama TLP uhai wa Mtanzania. Kwa hiyo tumeangalia tuhuma ambazo ziko hapa leo ambazo nitawasomea za kamati ya nidhamu. Maelezo hayo, mwenyekiti wa vijana amevunja vifungu vyote hivyo na kwa lugha tata ametangaza uasi ndani ya chama na pia kukosa maadili ya uongozi, amekosa nidhamu ya uongozi na hata ya kawaida ya ubinadamu. Hilo ndio kosa lake kwa kuvunja hicho kifungu. 19.4b, kazi za katibu mkuu. Atakuwa mtendaji mkuu wa chama na atawajibika kwa shughuli zote za utendaji za chama. Kwa hiyo atatunza nyaraka zote na kuleta taarifa zake kama atakavyoelekezwa na mwenyekiti wa chama taifa na vikao vya chama taifa. Atakuwa na wajibu wa kuandaa mkutano mkuu wa taifa, halmashauri kuu ya taifa na sekretariat. Sasa huyu bwana ameita, sijui katibu mkuu anahusika wapi hapo kwenye hizo shughuli anazotakiwa afanye katibu mkuu, au ana katibu mkuu wake ambao pengine huko aliko wametengeneza chama chao. Sasa kosa liko wapi hapa? Hapa mwenyekiti wa vijana hahitajiki na hajatajwa kwenye kifungu chochote kinachohusiana na hii eneo la katibu mkuu. Kwa hiyo kosa alilofanya ni lipi? Amekosa maadili ya uongozi, nidhamu ya uongozi na hata ya ubinadamu. Amevunja katiba ya chama kwa makusudi. Amekosa sifa za kuwa kiongozi na ametangaza uasi ndani ya chama na viongozi wake. Katiba 18.5J. Mkutano mkuu utafanyika kila baada ya miaka 5, na kwa katiba yetu mkutano mkuu utafanyika kikatiba mwaka 2025. Hapa nitaeleza kidogo. Katika katiba yetu kuna mkutano mkuu wa kikatiba na kuna mkutano mkuu maalum. Sisi hapa katikati tuliita mkutano mkuu maalum. Maalum mwenye huo maalum ni yule aliyeita huo mkutano, kwa maana ya mwenyekiti wa chama na katibu ndio walikuwa na umaalumu wake, kwamba ni kujaza nafasi iliyokuwa na mwenyekiti. Kulikuwa hakuna hata hiyo lazima, kwa sababu tuna kaimu mwenyekiti angeweza kuendelea mpaka kufikia kwenye mkutano mkuu wa kikatiba. Lakini sisi tukasema tuvute demokrasia karibu ili tusaidie. Hatukufanikiwa, mkutano ukaahirishwa. Kwa hiyo ule ulikuwa ni maalum. Sasa huyu ameita mkutano mkuu, hajasema mkutano mkuu maalum. Amesema naita mkutano mkuu kwa ajili ya kuita viongozi. Kwa hiyo adhabu yake ni kifungu gani amevunja? Adhabu kwa kifungu hiki, Ivan Maganza amevunja katiba ya chama ya mwaka 2027. Umenielewa? Ametangaza uasi ndani ya chama na amekosa nidhamu na maadili ya uongozi. Kwa hiyo kwa vifungu vyote vya katiba tunabaini kwamba amevivunja vyote vinavyohusika na hii tuliyotaja. Tumeangalia vile ambavyo ndivyo vimeathirika. Zaidi ya hapo, vitengo vyote katika ngazi zote vitakuwa vinafanya kazi ni 20.8 katiba ya TLP. Vitengo vyote katika ngazi zote vitakuwa vinafanya kazi zao chini ya uongozi wa chama na vitafanya vikao vyao na kutoa taarifa kwa uongozi wa chama katika ngazi inayohusika. Ni jukumu la uongozi wa chama katika kila ngazi kuhakikisha kuwa vitengo vinafanya kazi na kufanya mikutano yao kwa mujibu wa kanuni na katiba. Kwa hivyo huyu bwana huku akijua kabisa yeye ni kitengo cha chama na anawajibika kwenye chama, Hata kama alikuwa na hoja inayohusu mkutano, pengine alikuwa na uwezo wa kuja kushauri viongozi wafanye hiyo kazi, lakini bila kujua, pamoja na kujua kwamba hahusiki popote, aliamua kuendelea kudanganya umma na kuonyesha udhaifu wake wa kuwa kiongozi wa chama cha siasa. Sasa kosa kubwa zaidi nini? Ni wazi na ukweli usiofichika kwamba kiongozi huyu wa vijana hatoshi kabisa kuwa kiongozi katika ngazi zote za chama na hata mwenyekiti wa shina. Kwa maamuzi haya hana sifa hizo. Hicho ni kikao kimeamua, kikao cha kamati ya nidhamu. Mwisho namalizia, pia kavunja katiba ya chama kwa makusudi, kakosa maadili na sifa za kuwa kiongozi na ametangaza uasi ndani ya chama. Katika katiba 9.9c, kukoma uongozi. Kiongozi anaweza kufukuzwa iwapo atakiuka katiba ya chama, maadili na nidhamu ya chama. Jibu pamoja na kifungu hiki, lakini kwa kuwa kuna pia uasi wa chama, itafutwe adhabu nyingine kikatiba, wanashauri kamati ya nidhamu, kwa sababu hiki kinazungumza kukoma uwanachama. Kingeweza kuishia pale akakosa kukoma uongozi. Kwa hiyo tungeweza kutumia kifungu hiki tukamuondoa kwenye uongozi kwa sababu amekosa sifa za uongozi. Lakini wanasema kamati ya nidhamu kuna uasi umetangazwa hapo. Kwa hiyo lazima wanaomba kitumike kifungu kingine ambacho kitamtosha adhabu inayofanana na makosa aliyofanya. Kwa hiyo tunamalizia kwa katiba 9.5b, kukoma wanachama wa TLP. Hapa juu ilikuwa ni kukoma uongozi. Hii 9.5b ni kukoma uongozi, kukoma wanachama wa TLP. Kiongozi au mwanachama atakoma kuwa mwanachama wa TLP iwapo atafukuzwa na tawi lake au ngazi nyingine ya chama kwa mujibu wa katiba. Kwa hiyo hawa walipendekeza, hawa kamati ya nidhamu kwa vikao vya juu, kwamba ikiwezekana adhabu zitumike kulingana na vifungu vya kikatiba, na vifungu vya kikatiba vimefuata. Sasa maoni ya kamati ya nidhamu ya chama TLP ambayo yatafuatiliwa na maoni ya sekretarieti iliyokaa na kujadili hili swala. Kwa vifungu vyote vya katiba vilivyovunjwa kwa makusudi, ikiwa ni pamoja na kukosa maadili, nidhamu na heshima kwa viongozi wa chama taifa, pia wadhamini wa chama, kamati bila kupepesa macho au kumuonea mtu, na kwa kuwa ametafutwa kwa simu hapokei, meseji zimeenda hapokei, za wanachama wengi na viongozi, na hajibu wala tukutekeleza mwito, tunaamua kwa pamoja, Ivan Maganza, taarifa hii ipelekwe sekretarieti ya chama taifa na kutumika kifungu cha katiba 9.5. Hiyo ni kamati ya nidhamu inapendekeza. Sasa inasema afukuzwe wanachama kuanzia siku ya kikao hicho na asishiriki kusema, kusemea, kufanya wala kufika hata ofisi za TLP taifa au popote pale, na aarifiwe kwa njia yoyote ikiwa ni pamoja na vyombo vya habari. Hiyo ni kamati ya nidhamu imemaliza kazi yake, na ndio maana sekretari sasa imekaa ikatoa hii karatasi kwa ajili ya kumfukuza wanachama. Hii karatasi sasa inaenda kwa waandishi wa habari kutoa taarifa kwamba mtu huyu aliyefanya makosa haya niliyoyasoma sasa sio mwanachama wa TLP tena, na amefukuzwa wanachama na haruhusiwi kufika mahali popote katika ofisi za chama, ila wameacha room kwamba kama hariziki pia ana haki ya kikatiba ya kukata rufaa kwenye kikao cha juu. Kilichomsimamisha ni sekretarieti, na anaweza kwenda kwenye kamati kuu, halmashauri kuu au mkutano mkuu. Asanteni kwa kunisikiliza. Kwanza nianze kwa kusema kwamba shughuli ya uchaguzi Ni shughuli ya kikatiba, mkutano mkuu maalum na mkutano mkuu wa kikatiba ni shughuli ambazo zinaratibiwa na mwenyekiti na katibu mkuu. Kwa hivyo, baada ya sisi kuita ule mkutano tukauahirisha kwa ule utofauti ulioonekana kwa wakati ule. Tulivyoahirisha manake ni kwamba tuliahidi kwamba tunaenda kuandaa mkutano mwingine kwa ajili ya uchaguzi mwingine, na tukatoa nafasi kwa wale wagombea kwamba watakuwa wale wale na hatubadilishi. Na bado tumesimamia zoezi letu, na tunataka wagombea wajue kwamba tunapokuwa tuna mkutano mkuu huko mbele yetu, shughuli za chama zinaendelea kama kawaida. TLP kama chama cha siasa hatuna ruzuku yoyote kutoka serikalini, na wala kwa ukubwa na udogo wa chama chetu hatujafanikiwa kupata mfadhili wa ndani wa moja kwa moja ambaye tunaweza kwenda kumwendea akatusaidia. Ndio maana mkutano wenyewe tuliouahirisha sio kwamba uliahirishwa mara ya kwanza, niliuita tena kwa ahadi za kupata hela, lakini mpaka tunafika tarehe tulikuwa tumepanga na katibu wangu na mwenyekiti wangu, ikawa hela haitoshi, nikauahirisha. Nafikiri watakumbuka wajumbe kwamba nilifanya hivyo. Baada ya kuahirisha, nikatafuta hela mimi mwenyewe, sio hela za chama, nikaamua kuufanya ule mkutano. Nimeuahirisha sasa. Kazi yangu inayofuata sasa ni kuhakikisha kwamba wajumbe watakao kuja kwenye mkutano mkuu wanapata stahiki zao. Tunapataje na chama hakuna? Ni lazima sasa tuendelee kule tulikoomba na kwingine ili tupate hela kwa ajili ya kuita mkutano huu. Huwezi kukaa tu useme mkutano mkuu kesho wakati huna pesa. Lazima uandae mazingira, uwe na pesa ya kutosha. Sasa sisi tunaendelea kama wazazi kutafuta hiyo pesa, kwa sababu sisi ndio tumepromise hiyo mkutano. Hata huo nilioita hawakuujua, ila mimi niliwaita njooni, nina pesa, njooni tufanye mkutano. Sasa na sasa hivi pesa hatujapata, wote tunatafuta shilingi uongozi, hazijatosha. Kwa hiyo zikitosha, nitamwambia mwenyekiti wangu atangaze mkutano, kwa sababu tayari tuna pesa. Kwa hiyo watu wasifikiri kwamba sisi hatutangazi mkutano kwa sababu hatutaki, kwa sababu kuna watu na in fact wagombea wangu siasa bado inawasumbua, wanaamini sisi tuna pesa, hawajiulizi hela za chama cha siasa zinatoka wapi. Wao hawajui hiyo. Walivyoona ule umefanyika, wanafikiri zile naenda kukuta tena mahali niwaite tena. Na ndio maana unakuta kama hawa wanapiga kelele, wanaita wajumbe alafu watakimbia ili sisi tuje tupate madhara hapa. Kwa hiyo nawatangazia Watanzania, kwanza huo mkutano ulioitwa haupo. Sisi tukiwa tayari tutawaita wakati tukiwa pesa tumeshaipata na vitendea kazi, kwa sababu huwezi kuita mkutano huna hata nembo ya chama. Watu wanaita mkutano mkuu, wanakuja na vitenge vyao. Mtu mwingine anaweza kuwa huko kwake alivaa kitenge cha CCM kaja nacho. Kwa hiyo hivyo vitu lazima tuhakikishe tumeviondoa, kwamba lazima tuwe na vitendea kazi, tuandae na bendera. Sasa hivi tunaenda kwenye serikali za mitaa, mtu akija kwenye mkutano mkuu aondoke na bendera, aondoke na nini. Hiyo kazi Tanzania nzima TLP wametuamini sisi. Kwa hiyo Tanzania wanatuamini, wagombea wasituchanganye. Watanzania waendelee, wana TLP waendelee kutusubiri. Tuna nia nzuri na chama, tukipata hela nzuri tutafanya hiyo kazi ya mkutano mkuu, na sisi tunautaka ili tuende huko mikoani kwenye mikutano, ili tuseme mwenyekiti ongea, sio kaimu mwenyekiti. Kwa hiyo sio wao tu wanataka mkutano.